Kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Tunaendelea na vipindi vyetu, na kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi unachotakiwa kufanya, unatakiwa ubonyeze subscribe ili vipindi hivi visikupite kabisa, na kila tunavyokuwa tukivituma viwe vinakufikia kwa urahisi kabisa. Na endapo utaendelea kufuatilia vipindi hivi, utajigundua wewe ni nani na utaweza kufanya mambo makubwa hapa duniani bila kuogopa. Ni udanganyifu mkubwa sana umewakumba watu na wamepofushwa fikra zao na Ibilisi ambaye ni mungu wa dunia hii. Hivyo ulimwenguni wanawaza kuwa wao ni miili. Pengine hata wewe unayenisikiliza wakati huu unawaza kuwa wewe ni mwili. Wewe sio mwili. Ninakuthibitishia hapa, na ninapokuwa nakufundisha hivi kuna shuhuda mbalimbali utaziona. Lakini kama kuna mtu tayari ananielewa hapa, unaweza ukaandika komenti yako ili pia na anayesikiliza aweze kujifunza, kwa sababu maarifa haya hayajaenea kote duniani na watu wengi watanipinga. Ninaelewa kabisa watu wengi watanipinga, lakini neema ifurike kwako ili mafunuo haya yakupate wewe. Na maarifa haya unatakiwa umjue Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili aweze kukufanikisha na kukusaidia katika maisha yako. Na imeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani watu wengi wanajua wao ni miili. Hii ni hapana kubwa, na hiki ni moja kati ya vifungo vya fikra na upofu wa kutokuifahamu kweli halisi kuhusu kujigundua na kujitambua, yaani your self awareness, wewe ni nani? Watu wengi tunaenenda kimwili alafu tunasahau kuenenda kiroho, na ndio maana watu wengi wanajua wao ni miili. Wengi wanaujua ulimwengu wa miili. Sasa nataka nikwambie, ulimwengu wa mwili vyote ni miili, na ulimwengu wa roho vyote ni roho. Na hauanzi ulimwengu wa mwili, ila unaanza wa roho, ndipo unadhihirishwa wa mwili. Yaani injini ni rohoni, alafu mwilini ndo kitu kinakuwa kinajiongoza. Yaani ili unielewe vizuri, hebu naomba tuambatane pamoja. Na kwa sababu ya kuto kujigundua uhalisia wako, wewe ni nani, na kujikuta unadhani kuwa wewe ni mwili, ndipo utakuta watu wengi sana wamewekeza nguvu nyingi sana, muda mwingi sana, mali nyingi sana na maarifa mengi sana kuwekeza kwa asiye halisia na kumsahau halisia mwenyewe. Yaani namaanisha hivi, tunawekeza kwenye miili na wala si aliye ndani ya miili. Wewe sio mwili, ila wewe upo ndani ya nyumba yako inayoitwa mwili. Tunapamba na kuwekeza kila aina ya thamani katika nyumba na wala si katika mmiliki wa nyumba. Hatuwekezi katika mkaaji wa ndani ya nyumba yenyewe, ila tunawekeza kwenye nyumba yenyewe, kitu ambacho kuna vitu utamisi, kuna vitu utafanya vikubwa ambavyo ungeweza kujigundua pia ukawekeza zaidi kwa aliye ndani kuliko yule aliye nje. Kuna vitu ungevipata vizuri zaidi ya hapa ulipo leo. Mwili wako ni pango na wewe ni mpangaji ndani yako. Wewe ni mpangaji ndani ya pango hilo. Nyumba zina muda wa kuharibika hata kama ingejengwa namna gani, na ndiyo maana tunashuhudia magorofa yakianguka. Zipo nyumba zinakaa miaka 100, zingine miaka 400, zingine miaka 200 na kadhalika. Mfano tu mzuri, ukienda Sweden, au kama kuna mtu hapa ananisikia amewahi kufika Sweden au upo Sweden wakati huu, upo Sweden, kuna nyumba zipo mpaka sasa hivi ziliwahi kujengwa karne ya 4 na karne ya 5, karne za 4 na za 5 kule, lakini baadaye Zitaharibika tu. Zile nyumba zipo mpaka wakati huu. Kuna nyumba zinaweza zikaishi aidha miaka kadhaa, lakini zitaharibika. Ndivyo ilivyo. Kadhalika hata mwili wako pia unaweza ukadumu kwa muda wa miaka 60, 70, 80, 90 na kadhalika, lakini pia miili yako hiyo itaharibika tu. Ni the same kabisa na nyumba, huenda ikachukua muda mrefu, lakini itaharibika tu. Wewe hutaharibika, ila mwili wako utaharibika. Ni muhimu pia uwekeze kumjua anayeishi ndani ya mwili, yaani utafute kujigundua zaidi ili ufanye makubwa katika wakati wako, katika wakati wa kizazi chako, katika wakati uwapo duniani. Ungali ndani duniani, unatakiwa ujue kabisa kwamba kinachokuweka hapa duniani ni ile nyumba yako ambayo upo ndani yake, yaani mwili wako. Huwezi ukaja duniani bila kuvaa mwili, lazima uvalishwe mwili. Na mwili utauvaaje? Utauvaa ikiwa baba na mama watakutana ili wautengeneze mwili, yaani wanatengeneza nyumba yako. Nyumba inajengwa. Kwa hiyo hata mwili unajengwa. Unajengwa kwa prosesi gani? Prosesi ya mwili kujengwa ni hii hapa, nisikilize vizuri. Mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke vitakutana. Mbegu za mwanaume huwa ni nyingi, yani zinatoka at once, lakini kwa mfumo na process ambayo ilishatengenezwa ya mchakato wa kiuundaji, yani mechanism ya kuundwa kwa mwili, mbegu moja tu itaenda kuingia ndani ya yai la mwanamke, au mbegu mbili zikiingia, maana sasa hapo tunatengeneza mapacha au tunatengeneza mtu mmoja. Ngoja ni focus kwa mmoja kwanza. Mbegu itaenda kuingia ndani ya yai la mwanamke, alafu ikishaingia tu kuna fusion itatokea, kuna mwanga utatokea, kuna moto utatokea, kuna aina fulani ya mwanga kama wa nyota, kama vile unachomelea chuma, ile miale ya mwanga inayotokeaga ndicho kitakachotokea, alafu yai litajifunga. Ule mwanga unaotokea walishafanya chunguzi na tafiti za kutosha kwamba unasababishwa na nini, hawajagundua. Mimi nataka nikwambie hivi, huo mwanga huo ndo wewe unaingia ndani ya ile mechanism, ndani ya yani ndo wewe mwenyewe unaingia kwenye muunganiko wa yai pamoja na mbegu ya mwanaume ili kikatengenezwe kitu kinachoitwa fertilization. Yani fertilization take place, ina take place, lakini nyuma kuna kuwa na controller, nyuma kuna kuwa na nguvu inayo drive hiyo mechanism, nyuma kuna kuwa na power, the driving force ambayo inafanya mchakato huo wa fertilization. Na fertilization ni mchakato wa kuundwa kwa kitu kinachoitwa kijusi au zygote. Ukisoma Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, roho ndiyo iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Mtanipinga watu ambao hamuelewi, lakini Mungu awape neema ili muelewe. Sasa baada ya mchakato huu, roho ndio iutiao mwili uzima, maanake huo tayari ni mwili na roho tayari imeshaingia ndani ya mwili ili mwili utiwe uzima. Yaani nyumba tu inapotengenezwa na mtu husika anaingia. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20, kwa kuwa wenyeji wetu ni mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Bwana wetu Yesu Kristo. Nitakwambia kwa nini wenyeji wako ni mbinguni, lakini baada ya kutoka huko unamtazamia Yesu Kristo ambaye anatakiwa kuwa Mwokozi, yani akuokoe ili urudi. Nitakwambia kwa nini. Je, umepotea? Wenyeji wako kabisa ni mbinguni, lakini umetoka huko ukaja ukaingia ndani ya mwili. Sasa kurudi tena kule unamtazamia Mwokozi, kuna kitu gani? Nitakuja nikwambie. Kwa sasa tuna focus hapa kwanza.
Hata kama mbegu zingekuwa ni mbili zikaingia ndani ya yai la mwanamke, maana yake kitakachotokea ni hicho hicho, roho mbili kutoka mbinguni zitaingia ndani ya miili miwili ambayo itatakiwa itengenezwe. Roho moja itautia mwili uzima wa aina fulani na roho nyingine itautia mwili uzima. Yaani kila roho ina nyumba yake. Alafu baada ya hapo kijusi kitaanza kucheza kitoto tumboni, kinacheza, mtoto yuko hai, yuko hai, jamani anacheza tumboni, yuko hai. Anazaliwa mtoto, anakuwa mtu mzima kama wewe ulivyo leo hii. Roho ndiyo iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Ukiondoka ndani ya mwili wako, mwili utayoyoma yoyoma. Na ndiyo maana watu wengi wanaibiwa na kutekwa, wanafichwa kwenye mashimo na hapana asemaye rudisha. Lakini leo hii tutawarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, tutawarudisha. Kristo ndiye aliye hai, Kristo ndiye anayefanya kazi hii. Kristo ndiye anayefanya kazi hii. Natamani kuna mtu mmoja hapa anielewe vizuri. Wewe sio mwili, wewe ni roho uliye ndani ya mwili. Kuna watu wananyofolewa ndani ya miili yao, wanatekwa, wanafichwa kwenye mashimo, kwenye magereza ya rohoni, sio ya mwilini, ya rohoni. Tukutane kwenye kipindi kinachofuata, na vipindi vyetu ni Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani. Cha kufanya wewe kama ni mgeni kabisa katika chaneli hii, wewe bonyeza subscribe ili uendelee kupata madini haya. Hakika kuna vitu vikubwa vitafata mbele yako endapo utajifunza haya maarifa. Kuna vitu vikubwa mbele yako vitatokea. Health, life to you. Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Getruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.